Ukitaja top 5 ya rappers wakali wa kike Afrika, jina la Rosa Ree huwezi kabisa kulikosa. Same na ukitaja top 5 ya female rappers wazuri na sexy Africa, jina la Rosa Ree pia huwezi lichomoa. Tangu alipotambulishwa kwenye industry hajawahi kutu let down kabisa, na sasa hivi amekuja na new jam akimshirikisha Hit maker, kijana mwenye kipaji kikubwa kwenye muziki wa Tanzania, versatile, yes, kutoka lebo yenye thamani kubwa Afrika WCB, mzaliwa wa jiji green zaidi Mbeya Tanzania, na mshindi pekee wa tuzo ya BET Tanzania. Talking about Baba wa J Danny himself Rayvanny Chui. Kwenye hili song today, embu tufahamu maana halisi nyuma ya hii ngoma one time, alafu mambo mengine yaendelee vizuri kabisa. My name is Temidayo and this is Matata Views. Subscribe tuendelee kama umefeel nyama, maisha mengine yaendelee vizuri kabisa. Yeah. So wimbo ambao tunauchambua leo ni Sukuma Ndinga remix ya kwake Rosa Ree akimshirikisha Rayvanny. Yes, genre au aina ya muziki ni rap, ni bongo rap naweza kusema kwa namna moja au nyingine. Humu ndani zimetumika lugha mbili, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Yes, na wimbo umetayarishwa au kuwa produced na Bin Laden toka studio za Tongwe Records. Ngoma inaanza na intro ambayo anaipiga Rayvanny na back vocals fulani hivi za kinyama sana anapiga Rosa Ree. Hapa wanataja jina la wimbo Sukuma Ndinga. Sasa Sukuma Ndinga imemaanishwa, yani imemaanisha nini kwenye huu wimbo? Wote tunafahamu kwamba ndinga ni gari na sukuma ni kupush kitu, yani kukifanya kisukume. Sasa hamaanishi ukae nyuma ya gari ulisukume liende mbele, hapana, anamaanisha uliendeshe lile gari lisonge mbele. Hicho ndicho ambacho alikimaanisha kusema neno sukuma ndinga. Ametumia tu slang ya Kiswahili moja ya mtaani sana. So jinsi ambavyo Rosa Ree yeye mwenyewe anapambana kupush game ya rap ya muziki bongo, na mara nyingi ukikaa na Rosa Ree, mimi nimepata bahati ya kukaa naye na kuzungumza naye, ni mtu ambaye ana hii mindset ya kuona kwamba siku moja game yetu ifike pale, na ndio maana yeye mwenyewe amejiweka humo ndani ya hiyo mindset yake, amejiweka ndani ya hiyo dream ya kwamba siku moja kwenye maisha yake ya muziki anatamani kuleta mapinduzi makubwa sana ya kupeleka muziki wetu mbele wa rap. So Sukuma Ndinga amemaanisha jinsi ambavyo yeye anapambana kusukuma muziki wetu wa rap kutoka hapa ulipo na kwenda mbele. That's what's up. I know you get it. So baada ya intro kuna chorus inafuata. Kwenye chorus yametumika maneno mawili tu, move your shoulder na sukuma ndinga. Move your shoulder wote tunafahamu ukiwa unaendesha gari fulani hivi lazima mkono fulani unaubend hivi ili maisha mengine yaende vizuri kabisa na gari liweze kwenda mbele zaidi. So hayo ndio maneno ambayo yameweza kutumika pale kwenye verse ya kwanza. Rosa Ree anasema na move the shoulder na sukuma ndinga na push Benz na bima mixer kuvimba na former country na wakilisha na beba ndoo kichwani na panda pipa. Anamaanisha nini? As I told you kuwa Rosa Ree ndoto yake ni kuja kuona muziki wa rap bongo unafika mbali kimataifa, na hapa anatumia gari la kifahari na heshima kubwa kama Benz, Bima, unanielewa? Kama unakumbuka ngoma nyingi za Albert Mangwair alikuwa anapenda sana sometimes kulitaja hili neno Bima, anaendesha kwa Bima, you know that, yani alikuwa anataja sana ili Bima au Benz ni gari fulani ambalo lina thamani sana, ni zuri la kinyamwezi na ni gari ambalo linatumika pia hadi kuendesha watu wenye ngazi za juu zaidi kwenye serikali, mfano marais. Hata rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete pia alikuwa anaendeshwa kwenye Benz, hata Rais Magufuli pia anatumia Benz. So that's it. Sa hii yote alikuwa anajaribu kukuonyesha uwezo na nguvu kubwa anayoitumia na aliyokuwa nayo kuweza kupambana ili kuweza kufikia malengo yake. Yani amemaanisha hicho ambacho unanielewa. So kwenye line ambayo Rosa Ree anasema anabeba ndoo kichwani na panda pipa. Ndoo kichwani, ukijua ukibeba ndoo kichwani mara nyingi unabeba labda maji au chochote kimiminika, unanielewa vizuri, au labda umebeba mchele umetoka zako, lakini alichomaanisha ni kwamba maji ni nini? Maji ni mafanikio ya kile ambacho amekifanya baada ya kutoka nje kwenda kuwakilisha kwa namna moja au nyingine, kupush muziki wetu kwenda mbele. So baadaye anakwambia anapanda pipa. Anapanda pipa ni kurudi home. Sasa anarudi home. Wote pipa tunajua ni ndege, unanielewa vizuri, ni slang ya ndege. So anapanda ndege kurudi nyumbani na kuleta mafanikio yale aliyoleta na kuendelea kushawishi watu wengine zaidi na kupush muziki uweze kufika pale ambapo yeye anatamani ufike na malengo yake yaweze kufika na maendeleo mengine na kuinspire watu wengine, movement iweze kuendelea zaidi. Anaendelea tena anasema, huwezi nifananisha now, no no no, me international wow local call, I woke up in the new Bugatti ass hood, Huwezi nikuta kwenye Starlet, no, umeshanielewa. Anamaanisha nini? Kwanza amemtaja Isod, wote tunamfahamu Isod ni miongoni mwa rappers wakubwa kabisa duniani, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana of course. I Wake Up in a New Bugatti. Bugatti ni wimbo wa Isod. Ulishawahi kutoka wimbo wa unaitwa Bugatti wa Isod, na Bugatti ni gari yenye thamani kubwa sana duniani. Unanielewa vizuri. Alafu anakwambia huwezi mkuta kwenye Starlet, lakini pia anakwambia huwezi mfananisha nao, yeye ni international. Anamaanisha nini? Rosa Ree kwanza anaamini kwamba yeye ni yeye na hakuna mtu mwingine yoyote duniani anaweza kufanana na yeye, kitu ambacho hata wewe mwenyewe unanisikiliza sasa hivi, wewe ni wewe, hakuna yoyote anayeweza kufanana na wewe. Hii ichukue, iandike hata kwenye status yako WhatsApp, maisha mengine yanaendelea vizuri kabisa. Ushanifahamu vizuri. Yeah. So kwamba anawaambia watu wote ambao ni haters, hawapendi maendeleo, kwamba yeye ni yeye na hawezi kumfananisha naye, na tayari ameshafika level za international. Wao ni local sana, hawawezi kufika maeneo yao. Mziki wa rap ni brag, unanielewa? Yani kwenye mziki wa rap hizi mambo zipo, huwezi kuzikimbia. Anapoimba I wake up in a new Bugatti S-Hood, huwezi nikuta kwenye Starlet, anamaanisha mafanikio ambayo ameyapata anayathaminisha na gari yenye thamani ya juu zaidi duniani, Bugatti, kwamba ni mafanikio makubwa sana na mafanikio yake sio madogo madogo kama Starlet. Starlet ni gari fulani hivi ambazo gharama yake pia sio kubwa sana, tunaelewana vizuri. Rayvanny Chui, nikiwa foleni wananiona 50 Cent, nami najiona keki, nikinuna si cheki, blaza usilete waya, sitaki kuboost battery, chombo iko fit, speed high, havishiki, don't try. Unanielewa vizuri? Kwenye hizi lines anamtaja 50 Cent. 50 Cent ni miongoni mwa rappers wakubwa sana duniani, wenye heshima kubwa sana, na ni mtu ambaye amefanikiwa na ana mkwanja mrefu sana. Kwa hivyo Rayvanny anamaanisha nini alichokiimba hapa? Rayvanny anamaanisha mafanikio aliyokuwa nayo kwa sasa huwezi kuyafananisha na mafanikio yake ya nyuma. Kwa hivyo hata watu ambao wamemzunguka kama ni haters, counterparts, wale ambao hawapendi labda mafanikio and all that kwenye game, sasa hivi anajiona tayari ameshafika level fulani, anajiona wanamuona kama 50 Cent kutokana na mafanikio aliyokuwa nayo. Umeshanielewa? Na ukitaka kiki pia kupitia yeye huna nafasi ya kuipata. Blaza, usilete waya, sitaki kuboost battery. Unajua gari ikizingua sometime gari inabidi iwe boostiwe. Kwa unachukua waya una connect kwenye gari iliyo ambayo imezima, uiweke kwenye gari ambayo imewaka, alafu huyo huko awashe ili ile gari iweze kuboost, iweze kuwaka tena. Kwa hiyo yeye anakwambia waya ni nini na yule nini, anamaanisha kwamba waya ni unapokuwa unatafuta kiki kupitia jina lake. Yani kama ulikuwa upo down unataka kutumia kiki kutumia jina lake, huwezi kwenda kwa namna yoyote, huwezi kufanikiwa. Rayvanny amekuwa kwenye battles kadhaa kadhaa pia naye kwenye mtandao wa kijamii, unafahamu hiyo battle ya kina H-Baba pia humo ndani and all that. So ni vitu ambavyo kwenye rap huwa wasanii wanajaribu kuvielezea ili kufikisha ujumbe wao, lakini wanaelezea kwenye stanza ambazo huwezi kuzielewa kirahisi rahisi. So that's it. Chombo iko fit, speed high, havishiki, don't try. Anamaanisha kwamba yupo kwenye reli ambayo huwezi kumkatisha tamaa na ana spidi ya ajabu kuyafikia malengo yake. Ushanifahamu vizuri. Beat ni kali sana and I really really like it kutoka kwa Bin Laden. Hajawahi kuangusha jamaa. Amefanya ngoma nyingi za Roma Mkatoliki, amefanya ngoma nyingi za kina Stamina, amefanya ngoma nyingi pale Tongwe Records. Kali sana na jamaa kwenye hip hop hajawahi kuniangusha. He is good. Beat ilikuwa kali sana, clean, vitu vyote vinasikika. Was a fantastic beat. I love it so much. Kideo kikali toka kwa Traveler. Mimi naamini Traveler, ukitaja ma director watano wakali Tanzania kuanzia 2010 mpaka 2020, Traveler ni mmojawapo. Yes, wimbo upo kwenye YouTube Trends namba 3 hadi sasa hivi, top 3 YouTube Trends Tanzania. My name is Temidayo. Nashukuru sana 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 kwa kunifuatilia. Hope umeelewa kitu na umefahamu vizuri. Endelea kutufuatilia Matata Views. This one was Hili Song, na kwenye Hili Song huwa tunachambua ngoma kali sana, zile hit song ambazo zimefikia lakini hujaelewa maana yake. My name is Temidayo. As I told you, don't not forget to follow us on Facebook, Twitter and Instagram. The Matata Views kwenye Instagram, kwenye YouTube, I mean kwenye Facebook pale tufuate kama Matata Views. Kwenye TikTok pia Matata Views. Do not forget to follow The Real Temidayo. Kwenye description hapo utapata link moja kwa moja ya kunipeleka. Endelea kufuatilia na content zetu nyingine, maisha mengine yawe mazuri zaidi. I love you guys and thank you for your support.